Abushiri mzuri kidogo.
Young Africans hawatafanya makosa wakimchukua.
Wakimchukua hapana, hawajafanya makosa. Tumsubiri yeye, kishasema kwamba wachezaji aliowataka Yanga kishawachukua. Basi tumsubiri tumuone. Ndio mahali pa kuja kumkamata hapo. Loemba sina mashaka naye. Mpira anauweza, anaujua, anayemuoa babako ndo mamako. Lakini heshima kidogo inakuwa imepungua. Kwa sababu unamjua huyu alikuwa Bahamedi, baba kaja kumuoa Bahamedi huyu. Utamheshimu kwa sababu kamuoa babako, lakini heshima yake itapungua. Na mimi ninachosema Iddi Nado hana mageni, hana jipya. Hersi namshauri kwamba atafute watu. Ligi ya mwaka huu ligi ngumu. Ligi haina mapumziko. Tusije baadaye tukalaumiana tukaanza kuonyeshana vidole.
Sana mtazamaji wa Bongo Headlines, asubuhi ya leo, asubuhi ya tarehe 13 ya mwezi wa 7 mwaka 2026, tupo hapa stesheni kwa ajili ya kuzungumza na wanamichezo wenzetu. Mzee Chembela, mzee wa Kibuyu, tupo naye hapa kwa ajili ya kujadili yale ambayo yamejiri kunako michezo. Ukitazama mengi sana yametokea. Kocha mpya Young Africans kutoka South Africa, lakini tetesi za usajili Idi Suleiman Nado naye pia anahusishwa na Young Africans. Taarifa ziko vipi? Tuko na mzee Chembela hapa, mzee wa Kibuyu, mzee ambaye anazipika taarifa kutokea pale klabuni pale Jangwani. Hivyo atatusaidia mengi sana ambayo yanaendelea ndani ya klabu ile. Mzee Chembela, asalamu alaikum.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Upo vizuri kabisa?
Kama chuma.
Shikamoo.
Marhaba, marhaba.
Mzee Chembela bwana, kocha South Africa ametua pale Manqoba ndani ya kikosi cha Young Africans. Naona mmeelekea South Africa, lakini tambo za kocha zimekuwa kubwa sana kabla hata hajacheza mchezo wa kwanza wa kiushindani. Anasema kwamba amekuja kwa ajili ya klabu bingwa na anataka achukue kombe la klabu bingwa, kombe ambalo hata fainali imekuwa ni ndoto kwa vilabu vyetu vya hapa ndani. Kwa kocha huyu anavyokuja na tambo hizi, nini ambacho unakiona? Ama tusubiri kwanza kumuona kama vile unavyosema tumpe muda?
Yaani mimi ninachozungumza kila siku wanazungumza neno moja la busara sana kama watu wanalisikiliza. Mimi hivi unavyoniona mtu asimkubali mpaka nimuone anavyofanya. Yule kocha hata kama ana CV zake ana nini, sawa, CV hizo za kwake, lakini mimi nataka kwamba nione maelekezo ya wachezaji anawaelekeza vipi na wanakubaliana vipi, kwa sababu afundishi yule. Wachezaji wanaokuja wanajua mpira, isipokuwa maelekezo. Umeona, ndo magumu kumuelekeza mtu, mimi nataka ufanye hivi, nataka ufanye hivi, nataka ufanye hivi, ndio anakuwa magumu. Lakini kwa uchezaji, wachezaji wanajua mpira. Kwa hiyo tumsubiri, yeye kishasema kwamba wachezaji aliowataka Yanga kishawachukua, basi tumsubiri tumuone. Ndio mahali pa kuja kumkamata hapo. Huwezi kumkamata mtu sasa hivi kwa sababu kuna na kumbukumbu yangu ya nyuma, Hersi alisema kwamba nikikosa kikombe mwaka huu niulizeni mimi, na alikosa watu tukamuuliza, akasema naomba radhi mnisamee, lakini muda unaofuata sisi tutakuwa tuko tayari kwa mambo hayo. Na kweli mwaka uliofuata tumechukua vikombe mfululizo mpaka sasa hivi mara tano. Mara tano tumechukua. Kwa hiyo tumemkubali na hakuna mtu anaweza kumuonyesha kidole Hersi. Umeona? Lakini sasa mtu kama hajafanya yale yake anaongea tu, mimi siwezi kukubali kama atakuwa kweli au sio kweli.
Kwa bado hujakubaliana na maneno ya kocha.
Kichwa changu bado. Mimi kichwa changu kibovu, mimi sio na kichwa tofauti na watu wengine. Kichwa changu bado, mimi siwezi kukubali.
Lakini mzee Chembela, kwa kauli hizi mwanzo ambapo hata hajacheza mchezo wowote wa kishindani, una tafsiri gani kwenye kichwa chako?
Mimi nasemaje? Hiyo yeye anajinasibu, kujinasibu binadamu ndio kawaida yao, umeona, lakini tusubiri inakuwaje. Unaweza kujinasibu baadaye ukaja ukashindwa.
Kwa hiyo kwa nini ambacho unakiona kwa upande wake sasa kocha anayetokea ukanda ule wa South Africa, Simba yupo South Africa pale, Yanga yupo South Africa, tuseme kuna bato jipya ama kuna ushindani mpya ndani ya hawa watani?
Hilo watu wanavyoongelea, lakini mimi nasema kwamba timu za nchi moja kwenda kuchukua makocha kwenye nchi nyingine moja ni jambo la kawaida. Hata huko duniani unaweza kukuta makocha wanatoka Ufaransa watatu wanne wako katika nchi moja wanafundisha. Kwa hiyo ni jambo la kawaida. Umeone? Tuangalie itakuwaje. Kwa sababu
Vita huenda ikawa kubwa, maana wote wanajuana.
Tuangalie hapo na nani sasa mtemi nani sio mtemi. Umeona?
Lakini Steve Barker ameshafanya makubwa tayari.
Ndio nasemaje, sawa amefanya makubwa. Umeona? Lakini katika kocha alofeli mwaka huu yeye.
Vipi?
Amechukua Simba, lakini Simba hata yani ile group ile la kwanza amemaliza mkiani kabisa. Sasa nani kafeli?
Alikuwa bado hajaishika timu.
Hauwezi kusema, ndio hicho ninachokwambia mimi sasa. Si unasema bado alikuwa hajashika timu? Ndio hicho ninachokwambia mimi. Huyu bwana Koba tumuache na yeye, tumuangalie, tusianze kumfelisha mapema kabla hatujamjua.
Kwa tumpe muda.
Ndio inavyotakiwa, kwani huyo sikaifelisha Simba, lakini sasa hivi baadaye katikati kawaweka sawa Simba wako sawa, lakini kawafelisha. Kwa unafikiri kwamba kama angechukua kombe yule ingeambiwa kwamba ile timu kachukua kombe nani? Si Baka siji Beka siji nani? Yule kaifelisha. Na huyu Koba tumuache kwanza, tusimpigie kelele. Tumuache tuangalie mfumo wake ukoje. Ana mfumo gani?
Mzee Chembela, kocha hakuishia hapo tu. Kuna kauli nyingine ameongeza, anasema ya kwamba uongozi umemletea wachezaji wote aliyokuwa anawahitaji. Tunachofikiria alihusika kwenye usajili wa Young Africans kabla hata hajasajiliwa na Young Africans kama kocha mkuu.
Hiyo sasa wanajua viongozi. Kama walikuwa naye muda mrefu, umeona ilikuwa bado kumtangaza, wakamuuliza haya bwana wewe sisi tunataka tukuchukue. Mtu gani na mtu gani unamtaka? Mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani na mtu fulani. Kwa hiyo mradi kasema yeye, kwa alikuwa nao yeye muda mrefu. Umeona, isipokuwa bado ilikuwa kutangazwa tu. Lakini naelekea mkataba alishachukua muda mrefu.
Kwa hiyo
Jamani mimi mnanihitaji, lakini nataka 1 2 3 4 5 6 7. Ikikamilika nitangazeni. Kwa hiyo amemtangaza, ina maana ile aliyotaka imekamilika.
inawezekana mambo yalikuwa yanafanyika kwa siri zaidi.
Kimya kimya, siku hizi kimya kimya. Siku hizi kimya kimya, mtu akiibuka yuko baharini. Kimya kimya.
Na hata taarifa za kocha huyu hazikuwepo kabisa, hazikusikika.
Ndio nakwambiaje? Umeona alitangaza kocha wa Simba, kocha wa Simba, kumbe kuna mtu mwingine kabisa. Uongo. Wote tulijua kocha wa Simba aliacha Fadlu nani sijui. Lakini sasa tunachokwambia kumbe Hersi mwenyewe alikuwa na mpango wake wa chini chini na mtu. Umeona? Sasa huwezi kujua kama ndo alikuwa naye muda mrefu akamwambia mimi nahitaji wachezaji hao na hao na hao. Kama amepatiwa wachezaji basi biashara itakuwa nzuri.
Mzee Chembela, kuna taarifa pia zinasikika kwamba Ino Jospin Luemba anaweza akaachana na wekundu wa Msimbazi. Lakini vipi kama mwanamichezo, tunajua hivi vilabu viwili huwa vina tabia ya kuchukuliana wachezaji hasa katika nyakati hizi za madirisha haya makubwa. Vipi kwa Ino kama atatua pale Jangwani?
Unajua sikiza nikwambie. Unajua watu hawaelewi. Wakongomani ni wale ni tuite nini marafiki wanaitwaje? Wanaitwaje? Marafiki wa Kiingereza wanaitwaje?
Friend.
Marafiki wa Yanga ni Wakongomani.
Friend of Yanga, Kongomani.
Kongomani.
Congolese.
Umeona? Kwa hiyo labda ameona kwamba mimi huku ninakokuja nimepotea, ngoja nirudi nyumbani. Okay. Maana sisi Kongo tuna kitabu la Yanga limefunguliwa liko kule. Umeona? Sasa kama anakuja nyumbani, that's welcome.
Kwa Ino anakuja nyumbani.
Nasema then welcome. Mwache aje, si kwao, mcheza kwao utunzwa.
Na wewe utakuwa na mashaka
Mimi sina mashaka naye yule. Luemba sina mashaka naye. Mpira anauweza, anaujua. Umeona? Akija naona pale atapata nafasi na atacheza.
pale Young Africans.
Sponsor wa Kongo wote ni sponsor wa Young Africa.
Sasa kama ni mzuri mzee Chembela, mbona anaachwa na Simba?
Nani?
Mbona kuna taarifa za kuachwa na Simba?
Sikiliza babu, mchezaji kama yule hawezi kuachwa, labda mwenyewe kagoma kusaini. Hilo ndo lao Simba. Simba wamefukuzwa Isamulo, matokeo yake wanasema kwamba wao wenyewe ndo wameacha, kumbe wamefukuzwa. Kwa hiyo Simba hayo ndo maneno yao. Simba hayo ndo maneno yao. Umeona? Mtu akiondoka sasa, sisi tumemwacha yule bwana. Kwani Chama alisemaje? Chama nani? Chama si mzee, kisha kwa mzee mwache aende tu. Karudi sasa hivi Chama bwana Simba. Unasemaje?
Chama amekuwa mtu kweli kweli.
Bwana sio mtu, kawa bwana. Umeona? Lakini mwanzo si walimponda. Na huyo anaweza kusema si hatuna haja naye bwana Luemba, mwache aende huko Yanga au mwache aende Azam au mwache aende sijui wapi sijui TRA. Umeona? Lakini sio kwamba hawana haja nayo. Labda kagoma, labda kataka maslahi kagoma.
Mzee Chembela, Idi Suleiman Nado anahusishwa na Young Africans na wanasema bado kutia saini tu, lakini kila kitu kiko mezani.
Mimi nasema uliwahi kuniuliza hili swali nikakwambia kwamba anayemuoa babako ndo mamako, lakini heshima kidogo inakuwa imepungua kwa sababu unamjua huyu alikuwa Bamedi, baba kaja kumuoa Bamedi huyu, utamheshimu kwa sababu kamuoa babako, lakini heshima yake itapungua. Na mimi ninachosema Iddi Nado hana mageni, hana jipya. Kama wamemsajili okay, wache mwache aje kula pension yake, kwa sababu sisi tuna NPF ya wachezaji siko Yanga bwana.
Yaani kiinua mgongo.
Iko Yanga wanakuja wanachukua, akimaliza wanaondoka. Lakini kwa Iddi Nado mimi nisema kwamba atakuja kuisaidia Yanga, hilo halipo. Hata kama labda yeye mwenyewe yule Yanga atakuwa ana idea ya Yanga ndani ya kichwa chake, sawa, wamemchukua sawa, lakini mimi nasema hana jipya la kusaidia yule.
Yaani kwako unamuona Idi
Tumewaona kwenye Azam, shirikisho wamecheza, sijui mashindano ya klabu bingwa wamecheza, hamna geni. Idi ana geni gani?
nini unakihitaji sasa? Sio kwamba wachezaji wa ndani hamuwatazami kwa jicho pana.
Watazame sasa walokuwepo. Wachezaji wa ndani watazame waliokuwepo, wawaangalie waliokuwepo. Wawaangalie Idi Selemani Nado, sawa. Umeona? Lakini nachosema ataisaidiaje Yanga?
Wewe huoni mchango wa Idi kwa Azam, huenda akaja Yanga mchango ukaongezeka zaidi, kwa maana Young Africans na ukubwa wake.
Mimi nasema hivi kwa sababu Yanga ni gari kubwa. Umeona hiyo? Kwa hiyo mimi sishangai kuwasaidia vijana wake wa ndani ya nchi, kwa sababu mwenye hela sasa hivi Yanga, timu yenye hela sasa hivi Yanga. Umeona? Kwa hiyo kuwasaidia wachezaji wake wa Tanzania ni sawa, lakini Idi mimi nasema hana jipya.
Timu yenye hela Yanga, Simba uioni.
Kwa Yanga hana jipya. Ah, Simba ana hela bwana. Simba ana hela. Wale hawa Simba hawana hata akili. We wakamponde Mohamed Dewji, wamsamini yule nani Kibiki nani yule Jeruti. Sasa hiyo akili kwa ajili kwa wamenunuliwa basi. Kwa ajili wamenunuliwa basi huyo afai anofaa huyu. Sasa na mtoto mdogo. Umeona? Mjomba kaninunulia shati mimi na suruali na viatu. Na huyu naye mjomba wako, huyo mjomba gani huyu? Wakati yule ndio alikuwa alomlea mpaka akafikia umri huo. Basi tuache tu Simba walivyo, lakini mimi nasema Yanga mimi kwanza namshauri Elis. Elis namshauri kwamba atafute watu. Ligi ya mwaka huu ligi ngumu. Ligi haina mapumziko. Tusije baadaye tukalaumiana tukaanza kuonyeshana vidole. Kichukua watu ujue kwamba unawachukua watu hawa vijana wangu au wazee wangu watafurahi na hawa watu. Maana ligi itakuwa mfululizo. Unacheza ligi unatoka unakwenda kucheza mashindano ya kimataifa, unatoka unakwenda kucheza muungano, unatoka unakwenda kucheza nini FA, unatoka unakwenda, yani mechi ziko karibuni 5, vikombe viko 5. Sasa ukiwa na watu walikuwa wasiwasi, baadaye tutakuja kushikana mashati. Atafute watu walikuwa watu, na tuwe tuna timu mbili zilizokuwa barabara, sio timu za mchanganyiko za wasiwasi. Timu ziwe timu sasa. Inacheza hii, inacheza hii, inacheza hii, inacheza hii. Kwa sababu utakuwa unacheza baada ya siku mbili unacheza tena, baada ya siku tatu unacheza tena. Sasa kwa wale wale tutakuja kuwalaumu, tutakuja kushikana mashati. Kwa hiyo ajitahidi kutafuta watu wa busara wa nje na ajitahidi kutafuta watu wa busara wa ndani.
Vipi kwa Juma Abushiri kutoka pale Fountain Gate? Wanamuita Chuga.
Yule mtoto mzuri kidogo, yule mimi namkubali mzuri kidogo.
Ni vyema
Abushiri mzuri kidogo.
Young Africans hawatafanya makosa wakimchukua.
Wakimchukua yule hapana, hawajafanya makosa. Si kama tulivyomchukua Mudasiri, hawa watu walisema yule kafukuzwa na Azam yule si na nini. Si umemwona sasa hivi alivyo? Yule mtu, sababu namuona uchezaji wake yule mtu.
Mzee Chembela, ligi haiko mbali sana. Mwezi wa 8 tarehe 12, tumebakiza mwezi mmoja tu. Urejeo wa ligi na mchezo wa kwanza wa ufunguzi dhidi ya mnyama Simba kwenye ngao ya jamii. Mambo yatakuwaje Mzee Chembela?
Mambo mazuri tu. Wewe usione zile kelele kelele zao zile. Mambo mazuri yatakuwa tu.
Ahmed Ally amesema hata wasiposajili wao ushindani wa ligi wataendelea kuwepo.
Ana maneno hayo, ana maneno hayo. Si alikuwa analia juu ya jukwaa yule? Si alikuwa anakaa juu ya jukwaa analia kila siku yule? Ah, tuzungumzie hivyo, anaweza kuizungumzia hivyo Yanga yule. Umeona? Yule mtani wangu, lakini kichwa chake hakifanyi kazi. Umeona? Ndio sawa sana mtoto umempelekea pipi, anathamini baba yake wa nini? Wa nje kamnunulia pipi.
Kuliko babake mzazi aliokuwa ndani. Sasa yule Ahmed Ally mwache kama alivyo. Sisi tutaonana naye tu.
Babake mzazi ni nani?
Young Africa.
Babake mzazi.
Ndio manake. Ndio manake.
Kwa hiyo unamwambiaje?
Haina ubishi hiyo. Mara 5 mfululizo. Mara 6 kapigwa mfululizo. Sasa wewe babako na si utakuwa jeuri tu, ningeanza kuzaliwa mimi si ningekuzaa na wewe. Lakini ndio baba yako. Hiyo hayo ni maneno yako tu ya unati. Umeona? Lakini baba yako ndio huyo. Simba baba yao Yanga. Hawakatai.
Nikushukuru sana mzee Chembela, mzee wa Kibuyu.
Mimi nasema sawa, na pia nawapa salamu wazee wangu wale Brother Teni, umeona? Bwana, nitatokea siku nitakuja hapo kuja kukusalimia, lakini niko kidogo na mbio mbio unajua. Kwa hiyo nitakuja kukusalimia na mzee Makorokoro Arusha huko nakupa salamu, habari yako, ulivyo salama huko, vipi shambani viazi vipo? Tushaleta mtu yule na tunaleta watu, wala msiwe na wasiwasi. Taarifa utaipata.
Shukrani sana.